Tunaanzia huko nchini China. Hatimaye China yazuia visa vya wasafiri kutoka Korea Kusini na Japani kwa sababu ya COVID-19. Imechukua uamuzi huo ambao utaendelea hadi vikwazo vya vitavyoitwa vya kibaguzi dhidi ya wasafiri wanaotoka China kuingia katika nchi hiyo vitakapoondolewa. Japani na Korea Kusini ni baadhi ya mataifa ambayo yameweka vikwazo dhidi ya wasafiri kutoka China kutokana na taifa hilo kulegeza masharti ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Wiki iliyopita Korea Kusini ilizuia visa vya wasafiri kutoka China, wakati Japani yenyewe inaruhusu, lakini ni idadi ndogo wanaoingia na lazima wapimwe COVID-19. Ni taarifa kutoka huko nchini China. Hatimaye China imechukua uamuzi ambao utaendelea hadi vikwazo vitavyoitwa vya kibaguzi dhidi ya wasafiri wanaotoka China kuingia katika nchi hiyo vitakapoondolewa. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema ili nchi ikopesheke kipimo kinachoangaliwa ni makusanyo ya kodi yake. Waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema maendeleo yote lakini lazima yawe na uhusiano wa moja kwa moja kwenye kodi. Akiendelea kuongea, Mwigulu Nchemba amesema kwa nchi zenye hali mbaya zile za mwisho kwenye umaskini ambazo hazina vyanzo vya kodi ndizo zinategemea vyanzo vingine kama misaada, lakini nchi ambazo zinaendelea kama ya kwetu hapa ikikopeshwa malipo yake yataonekana kwenye kodi. Ameongeza kusema Mwigulu Nchemba kuwa ili uonekane unakopesheka unapimwa kama unaweza kukusanya kodi. Kipimo kikubwa ni kuona makusanyo yako kama yanaweza kurejesha deni hilo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa mipango na fedha Mwigulu Nchemba amesema ili nchi ikopesheke kipimo kinachoangaliwa ni makusanyo ya kodi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.